Leo tumekutana hapa tukiwa katika namna ya kutafasiri maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwaomba wadau mtunge mkono ili tuliwezeshe jeshi letu la polisi lifanye kazi yake kwa ufanisi mkubwa, huku likiwa na vifaa vya kisasa na likitangaza amani katika pande zote za mkoa wetu wa Arusha. Nawashukuru sana kwa kutunga mkono. Ilikuwa kama utani, na niwaambie tu kakaangu alikuja maalum kwa ajili ya maandalizi tulionayo makubwa ya upimaji wa afya na utoaji wa msaada wa huduma ya kiafya bure tunataka kufanya ndani ya mkoa wetu. Yeye hapa alipo, ukiacha tu kampuni yake inayoshughulika na mambo ya vifaa vya umeme, lakini pia ana hospitali kubwa inaitwa Sefi iko pale Dar es Salaam, ambayo ile hospitali aliamua kwa mapenzi mema kwamba na mimi nakuja kukunga mkono kwenye jambo la upimaji wa afya za wananchi wa mkoa mzima wa Arusha. Wakati anakuja alinikuta niko kwenye ile kliniki ya Haki. Nikamwambia bwana kaka, pamoja na hayo mambo, lakini mimi na jambo la polisi pia, yote ya kwangu, lakini na jambo la polisi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa upendo wenu na uwezeshaji huu, na imani hata polisi watapata morali ya kwamba kumbe kazi wanaoifanya inatambulika. Ndugu zanguni, hakuna kazi ngumu kama ya ulinzi. Hasa wanapopata wadau wanaunga mkono, kwa kweli si tu kwamba wanapata vifaa vya kufanyia kazi, na wao morali ya utumishi kama jeshi letu la polisi na askari wetu inaongezeka. Kwa hiyo nimewaahidi ya kwamba nitawatafutia pikipiki 50. Mungu amekuwa mwema. Sasa watu wa CRDB, NMB na MCL mmekamilisha ahadi yangu ya pikipiki 50. Sasa naanza safari ya kwenda kwenye baskeli ambazo sasa tumezibadilisha. Badala ya baskeli tunataka Arusha iwe ni Arusha inayotunza mazingira, na ili iweze kutunza mazingira tunaenda kwenye pikipiki zinazotumia umeme. Sasa ahadi haibadiliki. Nilisema baskeli 100, maana yake hata pikipiki zile zitakuwa 100. Tukimaliza sasa tutamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na ratiba aje askari wetu wa mkoa wa Arusha wampigie gwaride zuri, na hii ni kwa sababu ya yeye. Wadau hawa wote hawa wanamsapoti Daktari Samia kwa namna ambavyo ameamua kuwezesha sekta binafsi hususan ya utalii iweze kuwa na wageni wengi zaidi.